Kama kawaida niko hapa ambapo naendelea na mchaka mchaka huu wa kujifunza kuhusu kinachoendelea hapa kwenye soko la Gikomba, moja kati ya masoko makubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Hapa sasa hivi nimefika eneo ambapo kunauzwa suti hapa. Mwaka kama atatuonyesha masuti kama yote hapa. Unaweza kujichagulia hapa suti kama zote, suti ziko hapa mwanzo mwisho. Wale wazee wa masuti, Samsasari akipiga yale mambo yake yako hapa. Kila kitu iko hapa. Hapa sasa nataka kuzungumza na ndugu yangu mwingine ambaye yuko eneo hili, yeye ameamua kujikita kwenye suti. Atatuambia kwa nini hapa Gikomba ameamua kuseto kwenye suti na atatuambia yeye anaitwa nani. Habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Ladislaus Tarimo.
Ladislaus Tarimo, hapa tumekuta mambo mengi. Kuna wanauza nguo za watoto, za kina mama, za nini. Wewe kwa nini ambao umeamua kujikita kwenye suti?
Hili swala la biashara kama biashara hatuwezi tukabidhi sehemu moja. Lazima kila mmoja atakuwa na anafanya biashara tofauti tofauti, lengo likiwa kutoka tu. Naam.
Ulipoanza, wakati unaanza shule ya mitumba, ulianza moja kwa moja na suti au ulianza na nguo nyingine ndio baadaye ukaamua kuchagua suti?
Hapana, wakati nilifika Nairobi ni kitambo kidogo. Ila nilianza kwanza kwa kuajiriwa, kupata ajira kutoka kwa mabosi fulani fulani ambao walikuwepo Nairobi.
Hapo ulikuwepo hapa.
Mwisho wa siku na mimi nikajiinua, nikapata kamtaji, nikaanza kufanya biashara nyingine, nguo za watoto, nimeuza t-shirt, nimeuza vinyasa. Mwisho wa siku kulingana na biashara zinavyoendelea kuchange, na mimi nikafika basi kwenye suti na makoti. Hapo ndo nafanya sasa.
Labda utusaidie, hili ni eneo ambalo vijana wengi wanapaswa kujifunza namna ambavyo unaweza ukaajiriwa kwa mtu ukafanya uaminifu, ukafanya kazi kwa bidii na ukajifunza, ukapata kamtaji kako kadogo pale na ukaanza kidogo kidogo. Hii vijana wengi wanafeli sana. Ni nini kinatakiwa kufanyika ili vijana wawe waaminifu kwenye kufanya kazi za watu, wajitume na waweze kupata mtaji wa kwanza?
Cha kuzingatia, vijana wafanani. Kuna wanaosikia na kuna ambao wasikii. Lakini pia kuna waliojenga uraibu wa namna moja au nyingine kwamba hata ufanye nini hawezi wakatoka. Lakini kwa wapo waaminifu wanaotoka tu, kama ulivyosikia sehemu nyingine nyingine ambazo umetoka kwamba wewe anakuambia nilishikwa mkono na mtu fulani, mwisho wa siku yuko njema. Lakini kuna wengine ambao walikuja hata kitambo sana, mambo tu bado hayajakaa vizuri. Lakini tunachokifanya sisi ambao tuliotangulia zaidi ni kuelimisha kwamba wafanye nini ili mwisho wa siku wafikie malengo, kwamba wako nchi za wenyewe lakini wako mbali na nyumbani. Sio kwamba nyumbani ni kubaya wao wanakuchukia, ila ni nini wafanye ili wafikie malengo, kwamba wako hapa mjini wanajishughulisha wapate riziki, kwamba kuongea nao zaidi ndio linalotusaidia hapa sokoni.
Hili ni jambo ambalo Watanzania wengi huwa tukijifunza kutoka kwa kabila la Wachaga. Niseme ukweli kwamba kijana anakuja kutoka kijijini, hajui chochote, anakabidhiwa eneo anauza mwaka mmoja miwili, na yeye anapata kaeneo kake, na tajiri hakasiriki, hamchukii na wanaendelea mbele. Hili huwa mnalifanyaje? Mnawaelimishaje wa vijana?
Tajiri hawezi akamchukia kwa sababu tajiri hapo mwandika mfanyakazi, lengo lake ni mfanyakazi afanye kazi nzuri. Sasa anapofanya kazi nzuri, mwisho wa siku atakuwa na hamu ya kumtoa, lakini pia ataona bidii yake kwamba hata kama ana bidii, hata ukimpa fungu huna mashaka kwamba linapotea au inakuwaje, kwamba mwisho wa siku huyu ni wa kutoka tu. Lakini sasa kule kubebana kuna changamoto pia. Kuna changamoto kwamba unaweza ukamwamini mtu mwisho wa siku akawa hivi, kama nilivyosema tu mwanzo kwamba binadamu hatuwezi tukafanana, kwamba tuko watu wa aina tofauti tofauti.
Kwa hiyo huwa mara nyingi wale vijana mnawatoa au ni wenyewe wanaweka kile kidogo kidogo anachokipata mpaka naye anatoka?
Inategemea kwamba kila aliyetoka, kila mtu mwenye maisha yake, hakuna aliyefananishwa na mwingine, kwamba huyu alitoka kwa hivi, alijiwekea, huyu alitolewa, huyu alibebwa na bosi wake, huyu alikuja na mtaji, na huyu mwingine ametafuta mtaji, mwingine alipata kazi akaacha kazi, lakini baada ya kujifunza kwamba nini makosa ya nyuma, basi anaangukia mtu kwamba nifanyeje, nitoe, nipe mtaji na nini, mambo yanaenda.
Kwa mara nyingi vijana wakitoka sio kama wengine wanaweka figisu, anaanza kumtengenezea wakanibia, anamweka ndani. Nyie ni kwamba unamfurahia umetoka, anaenda anaanza maisha.
Zilikuwa taratibu za nyuma sana kwamba kujengeana bifu kwamba nini nini, ila lengo kitu ambacho nimependa especially Wachaga ambao wako hapa wanapenda kuinuana, lakini kikubwa zaidi hawataki mtu aanguke, kwa maana unakuta kuna sekta tofauti tofauti ambazo tunaweza tukawakalisha vijana ambao hawafanyi vizuri, vijana wanaovunja sheria na kadhalika, basi tunaongea nao, mwisho wa siku mambo yanaenda. Kwa wale wasikivu tuko vizuri.
Biashara ya suti ikoje hapa?
Biashara ya suti kama kawaida, Mungu anajalia. Najua mkono uende kinywani, matumizi na mambo mengine mengine, basi
Na vigorofa viwili vitatu kule nyumbani.
wala usiwaze. Sio mambo ya kuweka hadharani.
Viko vizuri. Asante sana. Anasema bwana anafanya kazi nzuri, vijana wako hapa wanawaelimisha, wanawashika mkono, wanawasaidia, wanaenda. Biashara ya makoti na suti iko vizuri sasa, kidogo kidogo nyumba zinaenda vigorofa viwili vitatu, hamna kusema tunaenda sawa. Mr. Tanzanite kwa eneo hili, asante sana.